Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imeeleza kufadhaishwa na pendekezo la kuteuliwa kwa aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Kisii Joash Maangi kuwa balozi wa Kenya nchini Uganda. Tume hiyo kupitia mawasilisho yake kwa jopo linaloendelea na vikao vya kuwaidhinisha mabalozi watano walioteuliwa na rais ilisema kwamba uchunguzi unaendelea dhidi ya gavana huyo kuhusiana na kashfa ya shirika la kitaifa la nyumba. Tume hiyo pia imearifu bunge la kitaifa kuwa mabalozi watatu kati ya 27 waliopendekezwa wanakabiliwa na masuala ya utovu wa maadili.
Wakati wa kikao cha usaili, aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Kisii Joash Maangi alitoa kijasho kuhusiana na sakata ya shirika la kitaifa la nyumba.
A recommendation to charge Joash Arthur Maangi and other persons was made in a matter relating to National Housing Project to the Director of Public Prosecution.
The company that I'm associated with constructed the houses, finished constructing the houses, handed over the houses to National Housing Corporation, but for some reason National Housing Corporation did not pay.
Tume ya EACC iliarifu kamati hiyo ya bunge la kitaifa kuwa miongoni mwa mabalozi 27 walioteuliwa, watatu kati yao wanakabiliwa na suala la uadilifu. Catherine Kirumba Karemu ambaye amependekezwa kuwa balozi wa Kenya nchini Uingereza na ambaye alifahamisha kamati hiyo kuwa ana mali ya thamani ya shilingi milioni 250, alitakiwa kueleza ni vipi angeweza kushughulikia suala la kupigwa marufuku kwa uuzaji miraa kutoka humo nchini barani Ulaya na vipi atakavyokuza utalii nchini.
It would probably have been more of a challenge had it been certified as a drug. So that for me, I see a major hurdle out of the way.
Luteni Jenerali mstaafu Jonah Mwangi aliyependekezwa kuhudumu nchini Iran alisema iwapo ataidhinishwa ataimarisha uhusiano kati ya mataifa haya mawili. Wengine waliosailiwa ni pamoja na Lilian Tomitom aliyependekezwa kuwa balozi wa Kenya nchini Zambia na ambaye ana mali ya thamani ya shilingi milioni 60, pamoja na Caroline Kamende Daudi ambaye iwapo ataidhinishwa atakuwa balozi wa Kenya nchini Canada. Kwengineko, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu mifugo na kilimo imepokea tuhuma za uuzaji na usambazaji wa mbolea ghushi kote nchini.
The committee has since invited CS, PS, MD KEPHIS, MD NCPB for second meeting to discuss on the fertilizer subsidy program.
Haya yakijiri, wabunge wa muungano wa Azimio wamelaani shambulizi la hivi punde nyumbani kwa seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah lililosababisha kujeruhiwa kwa mtu mmoja.
And as his colleagues, we just want to request that the necessary agencies, the ones that are investigative in nature, should conduct a thorough investigation.
Abdiaziz Hashim, Darubini.